Makini kwa sababu nimepata habari ya uhakika kabisa, na mimi namshukuru Mungu kwa nilikopita mpaka hata sasa. Nikikwambia nina habari ya uhakika, ni habari ya uhakika. Wako watu wasiofaa kwenye magenge haya ya kihuni, na wakishirikiana na watumishi na viongozi waliokosa uadilifu kwenye vyombo vyetu. Na mimi nitoe changamoto kwenye vyombo vyetu, kwa sababu watu wema wamo. Ishini viapo vyenu. Viapo vyenu ni kuilinda Tanzania na watu wake, ni kulinda Tanzania na mipaka yake, sio kulinda mtu na genge lake kwa maslahi yake mwenyewe. Iko siku itakuja, kila aliyetenda kinyume na utaratibu atajibu. Na mimi nawaambia atajibu vikali. Na wakati huo ukifika, hakutakuwa na msalie mtume, hakutakuwa na huruma kwa yeyote aliyeshiriki kwenye kuupeleka mbele uovu, uhalifu, na wakati mwingine kutoka kwenye vyombo vyetu ambavyo vina damu ya Watanzania, vinakula na kuishi kwa kodi za Watanzania. Sasa taarifa niliyoipata, wametumwa watu, wamezungushwa, wametumwa watu, huenda wengine wako tayari hapa Tanzania. Ni operesheni. Nikisema operesheni, mtu ambaye kwenye vyombo vya ulinzi na usalama ananielewa, ni operation ndio, na si operesheni ya kutangaza rasmi. Operation ni operation. Wako Tanzania, wamepelekwa nje ya Tanzania, wamepelekwa nchi za Ulaya, wamepelekwa Marekani, wengine eti wanataka kunifuata Cuba. Hey, Mungu Baba wa mbinguni, tusaidie nchi yetu. Na lengo lao ni kwenda kudhuru